NMB Mapinduzi Cup. Tunawatazama KVZ wakiwalika TRA kutokea Tanzania Bara. Mchezo mwingine tena, mchezo wa kundi C. KVZ kama ambavyo anaonekana kwenye milingoti mitatu hii leo, akisimama Bashiru Washington Bernard atakuwa miongoni mwa waamuzi kikosi cha TRA. Jean Noel Amonome akianza kwenye milingoti mitatu, James Msuva kwenye eneo la kushambulia, Juma Kasim anapuliza kipenga kile kuashiria tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nyumbani ajaza kona nzuri ndani kule, anaucheza na upanguo anakwenda kwenye eneo lake, na mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi. Huyu ni Mahadhi Juma Mahadhi. Zunguka utamu Mahadhi, nafasi hapo, weka ndani, anacheza Noel Amonome kwa uzuri kweli kweli, ilikuwa ni shuti la hapa na hapa. Noel, hii ndio nafasi ambayo Jean Noel Amonome alikwenda akajiweka rehani kunusuru mazonge yale ambayo yalikuwa akizengea zengea kwenye eneo lake, na akaona pembeni kule. Sasa Abdul Halim anaikamata maridadi mno Jean Noel Amonome, ambalo limelenga lango likaishia kwenye himaya ya mlinda mlango Jean Noel Amonome, bingwa wa Zanzibar, lakini wamewahi kuchukua FA wakaiwakilisha Zanzibar kwenye kombe la shirikisho. Nafasi hapa anakwenda chini, mwamuzi anasemaje? Anasema ni kona ile. Nijaribu kutoa maelekezo kwa Enoch, anamwambia ulikwenda kwa dive ukajirusha, ingawaje Enoch haridhishwi na maamuzi ya mwamuzi ambayo ameyaamua. Mpira ule ule. Hawa ni wasemaji wa timu mbili tofauti. Thabit Zakaria Chumwi ni msemaji wa Azam, lakini pia msemaji wa TRA Christina Mwagala. Mara nyingi michezo imekuwa ikitumika kuendeleza udugu, umoja, ilikuwa ni kama mboga ile kwa mlinda lango. Lakini vile vile TRA bado sifuri, raia wa kigeni wakifurahia burudani ya NMB Mapinduzi Cup 2026. Lakini kama ilivyo kwa mashabiki wengine ambao wamejitokeza uwanjani nao wengine pale JKT nako kuna nyota cheza mpira mzuri ndani kule, lakini sivyo bahati kwenda nje. Unamtaja na nyota wengine wengi, hao ni kwa uchache mno. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mchezaji mwenye jezi nambari 22
Mchezaji Musa Jema ambaye amevaa jezi na
kwa upande wa KVZ Musa aliyeingia punde, Musa na Mali anaweka pasi ya ndani na mabona bado namna gani anakwenda na ucheza kuondosha mpira kwenye eneo la hatari. Jaza kona nzuri ndani, anacheza na namna gani? Mwamuzi ameona ile na anatoa faida, na mwamuzi amefika kwenda kumjulia hali yake. Ni dhahiri kwamba mwamuzi ametoa faida kwa mlinda mlango. Aliguswa kwenye eneo lake la kujimwaya mwaya, kaenda chini, hali yake taaban, na amenyanyuka hivi sasa, yu tayari kuendelea na mchezo. Walikwenda wakajichanganya na wakautoa mpira nje ule. 1 2 3, inawekwa kona nzuri ndani. Oh! Imepigwa heda ya maana kweli kweli, na mpira umekwenda kujaa kwenye kamba moja kwa moja. Enoch Mkanga alikwenda akategesha kichwa chake, anamnyanyua Christina Mwagala. TRA wametangulia. Kocha Malale 50, sura ya kazi, hajafurahishwa kabisa na kile ambacho kimetokea. Alisafiri angani akajitegesha tu, akageuka, anazungusha kichwa chake, anaukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Angefanya nini mlinda lango? Anashtuka na ukuta mpira Hamadi umefika kwenye eneo lake, na mpira ule moja kwa moja umezama kambani. Maana yake ni kwamba shuti la mbali, lakini sivyo bahati, mpira ule unakwenda nje. Kwa sawa, wanakwambia maana yake TRA wanakwenda kuimarisha eneo lao la kushambulia zaidi.
Abdulaziz Makame Mitanta cheza uzuri sana mlinda lango. Shuti la Abdulaziz Makame Bui kwenye himaya ya Bashiru, alifyatuka bwana Kitanta akimjaribu mlinda lango, bado anapambana tena. Mahadhi wanaondoka hivi sasa taratibu mno, nafasi kwa KVZ, mpira umekaa kwenye kamba. Kombora la Michael Joseph linamshinda Jean Noel Amonome, anaukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye net na kulevel scoreboard. Anawaambia mguu pande, mguu sawa, mwendo wa haraka, mbele tembea, piga fataki ya maana mno. Hakutegemea kile ambacho amekiona, ilikuwa ni fataki ya maana kwelikweli ambayo imemshinda Jean Noel Amonome na kuanza vikao. Angalia namna ambavyo mpira uliwekwa ule, akaonyesha wapi ambapo anahitaji kuwekewa mpira ule, akafyatuka kombora la maana mno.
Jezi namba 45.
Sikia mashuti ya hapa na hapa, ndio shuti la namna hii ambalo limepigwa na Michael Joseph, na mpira ule moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba, akilevel scoreboard.
1 1.
KVZ 1 TRA 1. Ngoma inasoma 1-1 hapa. Wakaenda kupiga gwaride lile la mguu pande mguu sawa, mwendo wa haraka mbele tembea, na John Lazarus Muza ameiona ile na amekwenda kujisachi, anatoa kadi ya njano kwa Abdul 8. Patiwa kadi ya njano Abdul Halim Abdallah kufuatia mchezo ambao haukuwa ukiungwana kwa Abdul Hamid. Pasi nzuri sana imepitishwa ile, 1 2 3. Oh, namna gani mpira ule unakwenda nje sentimita chache mno, akusawazisha lile, kapiga baskeli akimtisha hivi kajaka tandika fataki ile, lakini isivyo bahati mpira ule safari hiyo umechagua kwenda nje. Pambana tena kutengeneza mpango le Karim Juma, madhambi yamefanyika yale, kadi ya njano inatoka. Adamu wa damu, nafasi yake imechukuliwa na Shaban. Shaban Malala ya 50 akizungumza na mwamuzi wa mezani wa KVZ, lakini eneo zuri pia kwa upande wa TRA. Jose Akandwanaho anampindua utamu ndani ya kisanduku, weka cross ndani, chambo ni Idi Chilunda, namna gani mpira ule unakwenda juu. Ilipambana sana Akandwanaho kucheza mpira ule, piga cross dongo ile kawa sentimita chache tu mpira umeelekea. Weka ndani mahadhi mpira ule, 1 2 3. Robert anaicheza maridadi mno, anapambana Elia Ashley, pigwa mtama, amekwenda chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale nana. Isaya Ebron Mwamwenda bila shaka amekwenda kuipata kadi ya njano ile, pata kadi ya njano baada ya kuyafanya madhambi kwa Elia Ashley. Dakika 90 za mchezo zimekamilika kwa filimbi ya mwamuzi wa kati. Timu zote mbili zimechagua kugawana alama 1-1. Dakika 90 zimekamilika, KVZ 1 TRA 1.